Si pesa mifukoni, ni mifuko bila pesa. Bunge hoye! Bunge,
Pale kwa parliament, pale kwa wabunge, hapo ndio tuko sasa, hapo ndio kikumbi iko, na tunawaambia wabunge, tunaona mmetengewa pesa hapo, pesa mingi sana.
Kenya wako na manyumba na hatuna haja na manyumba. Kwa sababu ya nini? Chakula yenyewe hata ya kuweka kwa meza hakuna.
Bunge hoye! Kwa majina naitwa Isaya Mureithi, mimi ni mjumbe wa Mungu na naongea nikiwa katika bunge la wananchi la Manyatta. Bunge hoye! Leo naongea kuhusu mada ya maandamano, kisha niongee kuhusu hali ilivyo kwa Wakenya, na kisha nionye serikali kuhusu mambo ya minara ile inajengwa Kenya. Bunge hoye! Bunge hoye! Nikianza leo kwa mada ya maandamano na mada ya mfuko ya raia. Sisi tunajua hii serikali iliingia ilikuwa imeahidi Wakenya mambo mingi sana ambayo hatujaona hata moja. Na tunajua hii serikali ni serikali ya kudanganya, sababu Wakenya walitarajia mifuko yao ikuwe na kitu. Sasa mimi ukiniangalia hivi utajua, utaona ya kwamba tuliambiwa ati pesa mfukoni, pesa mfukoni. Na ukiangalia mifuko yangu, angalia mifuko yangu, hakuna kitu, hakuna chochote hapa kwa mifuko yangu. Bunge hoye! Bunge hoye! Mnaona mifuko kama ina kitu? Ni mifuko bila pesa, si mifuko, si mifuko, si pesa si pesa mifukoni, ni mifuko bila pesa. Bunge hoye! Bunge hoye! Kwa hivyo mjue serikali ile iko ilidanganya. Pesa ndio inafungua vile mtu ataishi, ndio inafungua maisha ya mtu. Bila pesa, hata saa hii ukisema utembee upate gari, hautapata gari, utaenda mguu. Bunge hoye! Mimi ya pili nasema mambo ya mada ya maandamano. Nikiwa secretary wa hii bunge ya Manyatta. Leo nitaenda kuongea jambo ambalo nataka liende Kenya mzima kwa mbunge zile zingine, ambalo na nitaamurisha na tutaongea na wale wabunge wengine wa Nairobi na wa Kisumu na wa Eldoret, tujue siku ile tutaamua ya maandamano, sababu tunaona hawa ma politicians wametuachilia, hawataki kujua hali ile tuko. Wakenya wanaumia sana. So nitatangaza na tunahitaji media wakuwe wengi, ndio hili jambo liende kila mahali, ndio watu wajue Kenya kuna siku mwafaka ambayo tutatenga kama bunge la wananchi Kenya ambalo litafuatwa, na kama ni siku tujue ni siku gani ambayo tutaamua ni siku gani ya maandamano. Bunge hoye! Bunge hoye! Maandamano iko bunge? Iko. Maandamano iko bunge? Iko. Kwa hivyo siku ya leo tujue, tuambie Raila, Raila tunakuheshimu sana, lakini unatuweka sana. Bunge hoye! Sisi hatutaki kuwekwa hivyo. Kenya tunateseka. Ya pili ni kuonya serikali mambo ya hii minara inajengwa ovyo ovyo. Tunajua Moi alikuwa na ukienda kila mahali kuna hii misongo na minara imejengwa na tujui ni nini iliwekwa pale na Moi, na tujui ni nini iko hapo, na imekula karibu eka moja ama eka mbili hiyo minara mahali kungejengwa manyumba. Hiyo minara ni nini kama si miungu imewekwa pale ama ni madhabahu ingine hatujui ni nini. Tunataka kujua minara ni ya nini. Tuambie Kindiki ameenda huko Mombasa mahali kulikuwa na kisanga ya Shakahola. Amesema serikali imechukua hiyo shamba. Hiyo shamba ilikuwa ya serikali ama ilikuwa ya Mackenzie ama ilikuwa ya nani? Tunataka kujua. Bunge hoye! Bunge hoye! Hiyo shamba serikali isithubutu kuchukua. Hawatatuambia hiyo shamba ilikuwa ya nani. Hatujajua ilikuwa ni nini linaendelea pale, na bado wanataka kupanda minara pale. Hiyo minara tunaikataa. Bunge hoye! Bunge hoye! Hiyo minara tunaona ni kama kwamba wanavumikia mambo yale ilifanyika pale, na bado hawatatuambia, hatutasahau Shakahola. Tunataka kujua ni nini kiliendelea pale. Ya pili, hawa watu hiyo minara Hiyo minara ni kama wanataka kufunika yale mambo yanafanyika pale, sababu wamejua raia wanafuatilia. Sasa wanataka watoto wetu wakija, si wataenda pale kuabudu hiyo minara, na sababu minara kizazi kijacho wakitajua ni nini kilifanyika, na si jambo jema lilifanyika pale, wataenda kuabudu pale. Hatutaki mambo ya au hii minara iwe inajengwa ovyo ovyo, na ni minara ya madhabahu ambayo yamepulaniwa na watu na raia hawajui ni nini. Hiyo ni minara ya shetani. Hatutaki hiyo minara, Mr. Kindiki. Hatutaki hiyo minara. Bunge hoi.
Bunge oye! Bunge power! Bunge power! Yangu ya kwanza nataka nimulike security ya Nakuru West. Juzi tumeona mambo yamefanyika, kushika watu ambao hawana hatia, na ni jambo ambalo imetisha sana moyo wa Nakuru West. Tunaomba maskari wetu muache kutumia nguvu ya kushika wale watu ambao hawana makosa. Mnawacha vijana wakihangaisha watu huko chini, nyinyi mnatembea mtaani kwa barabara mkishika wale watu, mtu mwenye ambaye ako kwa biashara yake. Mkishindwa na kazi, tafadhali tunaomba mkae kando, sisi wananchi kama wananchi wa mtaa tufanye hiyo kazi yetu, tumalize hao vijana. La pili, naenda kwa Mr. William Ruto, inakuja kwako direct. Wakenya wako njaa na Wakenya wanapitia shida kubwa sana ambayo wewe mwenyewe hujui, lakini sisi wenyewe tunajua. Nataka kuambia hivi Mr. Ruto, naona umetenga 29 billion ya nyumba. Hiyo pesa toa, weka kwa sukari. Bunge oye! Bunge oye! Naona umeweka 7.3 billion. Hiyo pesa tunaomba Mr. President Ruto, hiyo pesa chukua uweke kwa unga. Bunge oye! Bunge power! Tunaona pale kwa judiciary umewatengea 23 billion. Mr. Ruto, tunasema hiyo pesa toa hapo, rudisha pesa kwa wananchi, isaidie wananchi. Pale kwa parliament, pale kwa wabunge, hapo ndio tuko sasa, hapo ndio kivumbi iko, na tunawaambia wabunge, tunaona umetengewa pesa hapo, pesa mingi sana, na tunawaambia na tunawaonya, na hii si siri na tuwafichi, ingawa hata kama mbunge wangu wa Nakuru West Honorable Samuel Arama, tunajua unaenda kupitisha hiyo kitu, na tunakuambia ukweli na pia uongo na tukufichi. Pitisha at your own risk, na upitishe na ukae huko Nairobi kabisa, usikuje Nakuru, sababu wakati utapitisha hiyo maneno, hiyo bill, utakuja mpaka kwako nyumbani. Tuko na national government ambayo imetengewa 2.3 trillion. Mr. William Ruto, unacheza na Wakenya, unacheza na Wakenya kabisa. Tuko njaa, tunateseka, watoto wetu tunafukuzwa shule sababu ya hii maneno, na wewe unachukua pesa mingi kupea wengine. Judiciary hakuna kitu inasaidia nao mwananchi. Parliament hakuna kitu inasaidia mwananchi, sababu parliament umeweka kwa mfuko. Tunaomba Mr. Ruto, tafadhali, pamoja na Gachagua, muache kutumia akili ya wengine, mtumie akili ya wananchi ambayo mliiba kura zao. Bunge oye! Bunge power!
Kwanza nashukuru watu wa Nakuru West kwa sababu ya kuja kuweka amani. Hiyo ndio kitu la maana, si ndio kweli? Mimi straight naenda kwa Bwana Ruto. Namwambia Bwana Ruto, Bwana Ruto, wacha kutulazimisha kitu ambayo tutaweza. Kwanza, kitu ya kwanza, sisi tunataka utuletee gasi ambayo ulituahidi kwanza, ndio tujue utatujengea manyumba. Ni kweli ama si kweli? Wengi wa Kenya wako na manyumba na hatuna haja na manyumba. Kwa sababu ya nini? Chakula yenyewe hata ya kuweka kwa meza hakuna. Hizi masafari zenye unaenda kila siku, hata mwanzilishi wako hakuwaenda hizi masafari zenye unaenda hizi. Tuambie hizi masafari za nini? Na hakuna cha unaletewa Kenya. Bwana Ruto, tumechoka na wewe. Na ni vile tuna uwezo. Tungekuwa na uwezo, tungefika hata hapo State House saa hizi. Bwana Ruto, hii kitu inaitwa hii mswada ambao unalazimishia Wakenya, ukiweza kupitisha, Bwana Ruto, hii Kenya itakuwa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mbunge wetu ambaye anaitwa Bwana Arama, tunajua unaenda kupitisha hii mswada.
Na sisi ndio tulikuchagua, na hata una bahati ulikuwa unaenda kuanguka, na tukajitolea tukakupigia kura zetu. Kura zetu unafikiri ilikuwa mchezo? Wewe unaamini sana Ruto na uamini wale watu ambao walikuchagua, ambaye ni sisi wana Nakuru West, tukakurudisha kwa kiti. Bwana Arama, ukijaribu kupitisha hiyo, kaa kule Nairobi, na tuogopi kukuambia, tunakuambia na tunaongea na uchungu sana. Tunasema aje? Sasa hata basari zikienda, hizi pesa mnalazimishia watu kutengezea manyumba, si mrudishe kwa mashule, mrudishie. Hata tumeona hata saizi prison, tumeona hata hizi mashule hakuna pesa. Watoto wetu watakula nini shuleni? Wale wafungwa ambao wamewashika bila makosa pale watakula nini? Si mwafungulie basi, kwa sababu hizo pesa zenye mnatenga hizo pesa, mna nia gani kama wana Kenya Kwanza? Mnalazimishia watu kama kweli vile mlikuwa mnasema basi hii serikali ni ya kampuni, basi hiyo ndio kampuni yenu Mwenyezi. Mtuambie, mwache kutudanganya danganya hapo, mtuambie ni wapi tunastahili kwenda, si wa Kenya ambao tuna uwezo, mtuambie leo. Na hiyo mswada mimi naomba Mwenyezi Mungu aliye juu ianguke, nianguke pamoja na Ruto. Ni hayo tu, asante.